Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa amelipongeza shirika la nyumba la taifa NHC kwa utekelezaji wa miradi katika maeneo mbalimbali, huku akilitaka shirika hilo kupeleka mradi wa Samia wenye sura ya kitaifa kwenye majiji makubwa yenye uhitaji wa nyumba. Waziri Silaa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukagua miradi ya 7-Eleven Kawe, Samia Housing pamoja na mradi wa Morocco Square.
Huko ule mradi wa 7-Eleven kule Kawe ambao ulisimama kwa muda mrefu, ambao kwa kipindi kile ulikuwa unatakiwa kugharimu shilingi bilioni 107. Huko mradi huu wa Morocco Square ambao ni moja kati ya miradi ya redevelopment, miradi ya kuchukua nyumba za zamani zilikuwa zinakaliwa na watu wachache kujenga miradi mikubwa ya kisasa. Lakini tumeona na mradi wa Samia Scheme pale Kawe, ujenzi wa nyumba za kuuzia ambazo wananchi wa Tanzania wanaweza kununua moja kwa moja, ambao mpaka tunavyozungumza umeshauza kwa asilimia kubwa, karibia nyumba zote zimekwisha. Sasa labda machache, moja ni kuipongeza shirika la nyumba, wamekuwa wakifanya kazi nzuri, muendelee kufanya kazi kwa moyo katika kuhakikisha sekta ya nyumba Tanzania inaboreka. Lakini la pili, ule mradi wa 7-Eleven uliokwama, tukubaliane kufika Oktoba, within the month of October uanze, sababu kuna pesa pale ambayo ni ya mkopo imelala, lakini vile vile kuna wananchi wengi wangependa kupata nyumba na ni eneo zuri, na kazi yetu nyinyi na sisi kama shirika la nyumba kuhakikisha watu wanapata nyumba. Lakini la tatu ni kuhakikisha mradi huu sasa wa Morocco Square unakamilika. Lakini mengine mawili madogo, moja kuhakikisha Samia Scheme inaenda mikoa mingine, hasa kwenye majiji makubwa yenye mahitaji makubwa ya nyumba. Pale Dodoma kuna mahitaji makubwa ya nyumba, Mwanza, Mbeya, Arusha kwenye majiji makubwa ambayo ndo yana population density kubwa na watu wana mwingiliano mkubwa, na kuna sekta ya nyumba imekua kwa kiasi kikubwa. Mhakikishe mnaenda huko ili kutengeneza sura kwamba Samia Scheme sio ya Dar es Salaam peke yake bali ya nchi nzima. Hizi redevelopment, embu muhakikishe mnatengeneza mpango wa kuwa maeneo yote. Tunataka kuona ile Upanga, ile city center ikiwa na nyumba. Wale walikuwa wanajenga miaka ile ya 70 na 60 zile nyumba za ghorofa tatu, walikuwa wanajenga kwa population ya Watanzania wale milioni 9 wakati wa uhuru. Leo tuko milioni 61, tungetegemea kuona redevelopment inafanyika kwenye maeneo ambayo tusio na tabu sana ya kutafuta nyumba. Lakini mna mpango mzuri wa ubia, muangalie ulipofikia, muupime, muangalie, muendelee kuwa entice watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa sababu hatuwezi kuendelea wenyewe ndani ya taifa kwenye sekta ya nyumba kutegemea mitaji ya ndani au kutegemea mikopo ya mabenki. Wako watu wana mitaji, lakini hii inaenda pamoja na sera ya ardhi ambayo tunaifanyia marejeo pale wizarani ili tuhakikishe tunakuwa na sura nzuri ya umiliki wa nyumba, ili watu wenye mitaji yao ndani na nje ya nchi waweze kuja kumiliki nyumba, waweze kupanga nyumba za National Housing ili muongeze portfolio yenu ya investment. Lakini kwa hayo yote niseme tunawapongeza sana. Imesimama muda mrefu, na inaposimama maana yake mkopo unaongezeka, riba, hasara zinaongezeka, na mradi umeshaanza, mahitaji ya nyumba yapo. Kwa kuna mazungumzo yanafanyika baina ya mkandarasi na shirika, basi wapambane kupitia NCC ambayo ni taasisi ya serikali, National Construction Council, ambayo ina mediate, sababu kuna madai ya ucheleweshaji na vitu vingine na gharama zilizoongezeka. Kufikia mwezi Oktoba jambo lifike mwisho, tuanze kuona pale mitambo inazunguka. Mitambo ikizunguka maana kuna ajira za mafundi, mainjinia, vijana, mama ntilie zitapatikana, lakini na nyumba zikamilika, wale wakazi wanataka kuja kuishi pale watapata nyumba za kuishi. Kama ilivyo sekta ya ardhi ni maisha. Hapa zamani wakazi wa Dar es Salaam wanafahamu kuwa na nyumba tatu, wanaishi wananchi watatu wa Tanzania. Leo kuna hoteli, kuna apartment 100, kuna shopping mall ya ghorofa tatu, kuna maeneo ya ofisi. Kwa tunategemea hii Morocco Square peke yake iwe ni kama mji ndani ya mji. Tutakuwa na watu wanaishi, tutakuwa na wageni kwenye hoteli, tutakuwa na sehemu tunakuja kama tunavyoenda Mlimani City kufanya shopping, kutakuwa na watu ambao wanauza chakula na vitu vingine. Kwa hiyo kwanza makazi peke yake ndio kazi ya wizara hii na shirika la nyumba. Makazi yameongezeka toka nyumba tatu mpaka nyumba 100. Kuna kaya 100 zitaishi hapa na kuna watu waishi kwenye hoteli. Lakini ajira, kuna mtu ana duka Dar es Salaam leo anakuja kufungua duka lingine hapa, kuna vijana watapata ajira. Lakini la tatu, ile huduma, lazima mji uwe na huduma zake. Leo kama leo unasema kuniambia shopping mall iko wapi hapa Dar es Salaam, utazitaja unazozifahamu. Lakini napongezeka hii, maana yake kuna wananchi wa Mikocheni, wananchi wa Oysterbay, wananchi wa Kinondoni watakuja kupata huduma hapa, watapunguza msongamano. Kwa zile spillover effect ziko nyingi sana. Yuko mtu alikuwa anatoka hapa anafanya shopping mjini, au anatoka Mikocheni kwenda mjini, ataishia hapa. Kuna msongamano utapungua. Msongamano ukipungua na magari yatapungua barabarani, na carbon emission itapungua, mazingira yataboreka. Kwa Wizara ya Ardhi, shirika la nyumba Ina kazi kubwa sana. Unaweza kuona jengo hili ukaamini tu ni jengo hii milioni 800 na kitu unaipata kwa mwezi, lakini faida kwenye uchumi wa taifa letu ni kubwa sana. Ndio maana natoa wito na maelekezo kwa shirika kuongeza miradi kutokana na potential ya mahitaji ya nyumba na maeneo ya biashara kwenye nchi yetu na kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam.
Mizigo ya wapangaji wanaanza kufanya kitu tunaita fit out kwa ajili ya kuweza kupanga bidhaa zao, na matarajio itakapofika mwisho wa mwezi wa 11, maana yake wapangaji watakuwa wamemaliza kufunga mizigo yao katika maduka, na tarehe mosi ya mwezi Disemba tunategemea sasa movement zitaanza kwenye shopping mall. Hali kadhalika vile vile kwenye hoteli tayari mpangaji ameshaanza kufanya fit out, naye vile vile itakapofika tarehe mosi ya mwezi Disemba naye ataanza kufanya biashara. Lakini upande wa pili wa makazi kishaanza kufanya kazi. Lakini nikiongezea tu alipoishia Mheshimiwa Waziri, sisi kama shirika la nyumba tunapofanya miradi hii mikubwa tunalipa kodi zote za serikali. Kwa hiyo hapa manake kwenye uchumi vile vile na sisi tuna mchango katika kodi za serikali. Lakini amezungumza habari ya ajira, lakini vile vile sehemu za kufanyia biashara. Hawa wafanyabiashara wote watakuwa wanalipa kodi zao. Maanake sisi tulichofanya ni kuweza kutengeneza fursa ili wafanyabiashara waje wafanye biashara na kulipa kodi zao. Kwa hiyo maanake ni uchumi mkubwa sana ambao utatokana na uwekezaji ambao shirika linafanya.